Bwana, mchezo umetamatika, Young Africans amefungwa goli 2-1 katika siku ya kilele cha wiki ya mwananchi Yanga Day. Mwana Simba, ulikuwepo leo kutazama mchezo?
Yes, nimekuja kujionea kwa sababu jana bwana sisi tumenangwa sana. Tumefungwa, tumetoka kweli tumefungwa 1-0. Lakini tumefurahi kwa sababu timu yetu kwanza haijakamia mechi kama ambavyo wamecheza. Ukiangalia Yanga ujua alikuwa anacheza mechi. Sio kwamba ilikuwa labda ni masiala masiala. Yanga amecheza game. Lakini end of the day tunakuja kuona kwamba Yanga huu ndo uwezo wake. Yaani mimi binafsi nimeamini kwamba Yanga huu ndo uwezo wake. Kwenye pitch bwana, hawa timu kutoka Kongo walikuwa na viungo wazuri sana. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Semanga Soze, one of the best middle. Hii middle kwa kweli imewataabisha sana Yanga uwanjani. Kwa kila mtu ambaye kaangalia mpira, hao hawajaishia kufungwa tu. Sisi tumefungwa lakini tumedominate ile soka. Lakini Yanga kafungwa na kataabishwa uwanjani. Kwa hiyo tunawaambia wazi kwamba huu ndo uhalisia wa timu yao. Tunajiandaa kwa ajili ya kwenda Zanzibar. Tuna game dhidi ya Yanga tarehe 12. Mimi binafsi tiketi ishakata, nahisi kesho kesho kutwa mimi nafanyaje? Naondoka. Huyo ndio Chacha Mani ambao Yanga amemsajili sasa.
Amefunga lakini leo.
Amefunga nini kaka? Goli la penalti si hata mtoto wangu mimi anafunga tu. Goli la penalti anafunga nani bwana? Goli la penalti anafunga hata mtoto. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi.
Pengine hii inakupa kidogo ile moyo kwenda Zanzibar na kumfunga Young Africans.
Yanga na timu ya kawaida bro. Alafu sisi advantage moja tulionayo. Yanga unajua anatengeneza timu. Huo ndio ukweli. Ameacha wachezaji wengi ambao kimsingi wanaoingia wanatakiwa wapewe muda. Sasa Simba sisi tuna timu ya msimu uliopita. Maana yake wale ambao tuliwasajili wanakuja kuongeza nguvu tu. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunawaambia tarehe 12 sio mbali. Wazalamu wenyewe wanakuambia kidilimwali kivika, siku ikifika watu wenyewe wataona nani ambaye ana timu nzuri. Lakini kwenye haya mabonanza mawili ya jana na leo, sisi tumecheza tu kwa ajili ya kufurahisha watu, furahisha mashabiki. Na kocha alifanya mbinu nyingi, ndio maana timu zilikuwa zimechenchiwa karibia vipindi vyote viwili. Yanga alicheza mechi, Yanga kakamia game, lakini end of the day ndio timu yao wakubali, na uwezo wa kuifunga Simba labda ile mama ni bebe. Tofauti na mama ni bebe, Simba atakuwa tu bora uwanjani siku zote, mimi nasema. Yes.
Nikushukuru sana bwana mwana Simba.
Haina noma kaka.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.